Wal ardu biamrihi thumma idha da'akum da'watan min al-ard idha antum takhrujun. Hiki kitabu ni kitabu kitukufu. Hii katiba baina ya Allah na waja wake. Kwa hivyo mtu asije kajaribu kwenda upande na katiba hiyo, atapata hasara kubwa sana. Kwa hivyo tujitahidini inshallah, kwa kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake, au karibu na Mola wake. Njia hii dunia tunapita na tutaiacha hapa hapa. Utaacha kila kitu ikiwa utajaliwa kwenda na sanda, nguo tatu zile basi, na yale manukato manukato yale na nini basi, lakini kile kitu utaacha hapa hapa. Ikiwa na mke mzuri, ikishamaliza aida wanaume anakaa hivi, anangojea tu. Ikiwa mali itarithiwa. Sidna Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alipokwenda kuzuru makabir, kwenda kuzuru makbara, hadithi refu lakini naifupisha kidogo tu. Nikamwambia ahli makabir, hebu mtupe habari huko. Habari gani huko? Kimya. Nani atatikia? Akasema tena, tupeni habari ya huko. Kimya. Akasema tena, akasema basi mimi nakupeni habari ya huko, nakupeni habari ya huko kuliko wake walio waacheni, wameshaolewa, mali mliacha isharithiwa. Akaendelea kuzungumza kuwapa habari ya huko. Kwa hivyo tuwe makini, tuungane, tupendane, na pepo hatuwezi kupata ikiwa tunachukiana. Juzi na jana nilikwenda kuwatembelea Waislamu wenzangu, ndugu zangu Kigamboni huko kwenye msikiti ule naitwa Tayibwa, sio? Aha. Wana maendeleo mazuri sana mashaallah, inafurahisha sana, inafurahisha sana. Yafaa kwenda kuona maendeleo yanapoendelea. Basi kuna kijana mmoja simtaji kwa jina, lakini ananiita mwalimu wake na mimi namuita mwanafunzi wangu, maanake tulikuwa Al-Haramain muda mrefu. Huyu bwana subhanallah, Mwenyezi Mungu kamkirimu akhlaq, sijui ta akhlaq zile kazipata wapi. Angali yeye anambia hizi akhlaq nimezipata kwako, naambia utazipata kwangu mimi. Hiyo akhlaq si mimi sinayo. Sasa kitu sina kama ulicho nacho wewe, sasa utakipata vipi? Bila shaka karithi kwa wazee wake na kaendeleza. Ukitazama yale akhlaq na mapenzi, ananipenda bila kiasi, maanake unaona ishara zote bwana.
Hakuniachia, anaambia leo neema hii ilikuja kwetu siwezi kuiachia. Akanipeleka nyumbani kwake. Basi niliondoka sijui saa 4 ya usiku kule na pikipiki kuvuka kule, basi nafika kwangu sijui saa 6 na ngapi na mpaka usiku. Juzi hapa, kutokana uzito ya yale mapenzi ndani ya nyoyo. Basi hakutosheka bwana, kanipigia simu, anaambia bwana, nataka uje nyumbani kesho, dialiwa njoo. Wallahi sikutaka kuuliza kwa sababu gani, kuna nini na nini. Nikaacha kazi zangu na mambo yangu. Ilipofika alasri, baada ya alasri nikaanza hiyo safari mpaka nikafika kule, nikamsubiri mpaka katoka kazini, anafanya kazi Kariakoo pale. Tukakaa tukazungumza pale msikitini, halafu akanichukua nyumbani baada ya al-isha, maghrib na al-isha nikasali kule, halafu akanichukua nyumbani tukakaa mpaka usiku, akanisindikiza pale msikitini. Mimi nikachukua pikipiki yangu, maanake ipo jirani, nikaja zangu nikafa. Haya sababu ya kueleza katika darsa hii ni darsa kubwa sana hii. Kwa hivyo tuchukue mfano huu wa kupendana. Pepo huwezi kuipata ikiwa tuna chuki sisi kwa sisi wenyewe. Wazee zamani mie hawa na wakumbuka, walikuwa wanatembeleana, inafika yale mapenzi hasa. Nikupeni kisa, siwataji watu wazee hawa walivyokuwa wakipendana. Mmoja nakaa masafa kidogo, basi akienda wanakwenda ziara, anaacha nyumba yake, watoto wake, iko katika umadhubuti, sio kwa yuko katika amani, si kwamba maanake anakwenda kihorera kama wakati tuliona sasa hivi. Wakati imebadilika, anaweza kukaa kwa rafiki yake muda ya siku 3, siku nyingine anakaa anavunja kazi zake na yule na kazi yake, anakaa siku 3. Na sana safari zao za usiku huwa maanake amani, watu wanakwenda kwa miguu, kisali al-isha. Na zamani chakula sana wanakula basi wanaagana pale, baada ya shaka siku 3 wanazungumza usiku na mchana. Sasa na anamwaga yule rafiki yake, akamwambia sasa hivi usiku inshallah mzetu nitakusindikiza. Wanakwenda wanakwenda, na huko wanazungumza wanazungumza mpaka anafika katikati ya njia, akaambia basi sasa hivi inshallah tuagane. Nikamwambia hapana, mimi kama ulivyosingiza na mimi nakusindikiza vile vile. Basi wanazungumza pale njiani pale, wakifika sehemu wanaagana na yule na mpaka asubuhi, mpaka asubuhi. Unaona yale mapenzi yako yako wapi leo? Yako wapi? Utaona hasa mtu mnazungumza na nini na nini, lakini ishara zote si za kweli. Kuna alamati zipo, maulamaa wataalamu wameiweka wazi kama huyu anayefanya hasa kweli au si kweli, unajua. Kwa hivyo tujitahidi Kufungua kurasa na nyingine na kuacha mambo ya bughdha, mambo ya siku hizi watu wanafanya sana mambo ya ushirikina, sihri sihri, ati fulani na fulani wanasikilizana, basi anaanza atatoa gharama kubwa na atasafiri hivyo, afanye mambo ya ushirikina, wale wagombane tu, au hamna habari hayo ni hamja ha? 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 Ona matatizo haya tulionayo. Hii pepo tupatikana hapa. Wafikiri pepo ni kama juisi, unakwenda hapa dukani unanunua halafu una ni hatari, ni hatari sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, wa min ayatihi Bismillahir Rahmanir Rahim, wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi. Jana tulizungumza kuhusu habari an taquma as-samaa, hii maana ya qiyam ni kitu gani, na tukasema hiyo sio tikrar, tukaeleza jana sio tikrar wala shibhi tikrar. Hapa tunafika na tukaeleza tikrar ni nini. Lakini pamoja na hayo, an taquma as-samau wal ardu biamrihi thumma idha da'akum da'watan min al-ard idha antum takhrujun, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaisimamisha mbingu na ardhi baada ya kuiumba. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ard, ile mbali na utaona kama labda pengine utaiona kama tikrar, lakini sio tikrar wala shibhi tikrar. Ile ni nyingine na hii qawam ni nyingine. Alkhalq ni kitu kingine na alqawam ni kitu kingine. Kwa hivyo hakuna hapa tikrar. Yote hii qawam tukaeleza kwamba Allah baada ya kuiumba hii mbingu na ardhi kaisimamisha kwa kuihifadhi, na hakuna mabadiliko wala hakuna kuifanyia repair, vile vile tu. Mpaka lini? Ila yantahi ajaluha, mpaka ifike ajali yake, wakati wake waku. Lakini hapa katikati hakuna mambo ya repair. وقد تقدم تفسير قوله تعالى في صدر هذه الآية، imeshatangulia tafsiri ya aya hii, awalam yatafakkaru fi anfusihim ma khalaqa Allahu as-samawati wal arda wama bainahuma illa bilhaq wa ajalin musamma. Ajal musamma, wakati maalum. Sasa ndani ya kusimamisha mbingu na ardhi hakuna tabdil, hakuna taghyir, lakini itadumu milele? Hapana, ajali musamma ni wakati maalum. Wa inna kathiran min an-nas biliqa'i rabbihim lakafirun. Tushaipita hii aya. Allah subhanahu wa ta'ala bayyana annahu khalaqa as-samawati wal arda bil haqq, kayumba mbingu na ardhi kwa haki, Waliajali musamma, na kwa wakati maalum. Wa kulli shay'in ajal, kila kitu kina ajali yake, maana kina ina nini muda wake. Wala tazalu samawati wal ard baqiya, haiachi kuwa mbingu na ardhi iko inabakia. Wa mahfudha, na Allah subhanahu wa ta'ala kahifadhi, kama yuridu Allah ta'ala, kama vile alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, hatta tablugha ajaluha, mpaka ifike ajali yake, almahtumu alladhi la budda an yatiya fayafna, hapana budi itakuja na itafika hiyo muda na itaondoka. Fakhalaqa as-samawati wal ard awwala marra, kaumba mbingu na ardhi mara ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa shay, hii ni kitu kingine. Walqiyam alaiha, na kuisimamisha na kuihifadhi isije ikaingia dosari yoyote, kitu kingine. Inafahamika kuyumba mbingu na ardhi ni kitu kingine, na baada ya kuyumba kuihifadhi isije ikatokea dosari yoyote, hii ni kitu kingine. Kwa hivyo haiwezi kuwa tikrar wala shibi tikrar. Maanake kati ya aya hii na kati na aya iliyopita, na tukazungumza jana kwa ufupi nini maana ya tikrar. Walikulli shay'in ajalu, kila kitu kina muda wake. Wala tazalu samawati wal ardh baqiya wa qaima wa mahfudha kama yuridu Allah subhanahu wa ta'ala hatta tablugha ajal, mpaka ifike ajali yake, muda wake. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Fatir aya ya 41, anasema nini? Inna Allaha yumsiku as-samawati wal ard, Allah subhanahu wa ta'ala kazuia mbingu na ardhi, an tazula, kuondoka kwenda pahali pengine au kuwa na uharibifu yoyote, hapana. Inna Allaha yumsiku as-samawati wal ard an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di, hata ikiwa inaondoka au inakuwa kuna maana kuondoka ni kuharibika au kuingia jambo lolote vile, hakuna mtu wa kutengeneza, hakuna mtu wa kurudisha. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwamba mbingu na ardhi iko katika hifadhi yake, na tangu alipoiumba mpaka sasa hivi anaendelea kuhifadhi yeye peke yake.
No.
ولعل هذه الآية توضح وتشرح لنا الآية التي نحن بصددها. Na bila shaka hii aya ndiyo inafahamisha na inatia sharh aya tuliyokuwa nayo hivi sasa. Wallahu ta'ala huwa alladhi yumsiku as-samawati wal ardh, yeye ndiye aliizuia mbingu na ardhi isiondoke kwenda pahali pengine, wala isiharibike wala isipoteze yale malengo aliyoipangia Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin inzalata wanadamata fahal hunaka man yujaddid wujudahuma, Ikiwa itaondoka au itaharibika, nani ana uwezo wa kutengeneza? Kuna wataalamu wa kutengeneza mbingu na ardhi? Kuna wataalamu ikiwa jua linataka kushuka sasa ikatunguza, kuna mtaalamu wa kurudisha jua ikaipeleka mahala ilipo. Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka kwa kadri, kwa miqdar maalum, mahala vipimo pimo vikali kweli kweli, si mchezo. Nani mwenye uwezo huo? Au yatawalla imsakuhuma, au wakati katawala ile kuizuia, bwana inataka kuja akazuia, nataka kuharibika. Leo hapa kutingishika tu, mtingishiko kidogo tu kidogo, achukua hata dakika ngapi, majumba yote inaporomoka. Mtaalamu gani anaweza kuzuia ile mtingishiko? Kidogo tu, kitu kidogo tu, atazuia mbingu eh? Jua au mwezi au basi bila shaka hakuna mwenye uwezo huo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fabima qamat as-samawati wal ard, ilisimamishwa nini mbingu na ardhi? Kitu gani ilisimamishwa na nini? Hamna nguzo yoyote. Kuna nguzo unaiona mahala ya kuzuia mbingu? Wal ahya kulluha qamat biamrihi subhanahu wa ta'ala, uhai wote na mambo yote inasimama kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hata uhai wetu sisi, mambo yetu yote haya yanaendeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fanahnu qaimuna ma damat as-samawati, sisi tuko kama ilivyokuwa mbingu na ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala anahifadhi na sisi tunahifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala pia. Afaman huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat, bila shaka yote Allah subhanahu wa ta'ala, kila nafsi inavyoishi Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuisimamisha na mwenye kuilinda na mwenye kuhifadhi, na akaiwekea kila kitu malaika, viumbe na kulinda wewe. Lahu muaqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah, katika Surat Ar-Ra'd aya 11. Huyu uhai wa binadamu na uhai wa kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala akamwekea nini? Walinzi nyuma na mbele. Na Allah subhanahu, sisi tunakwenda tunaona, lakini Allah kuna maadui, viumbe maadui kwetu, maadui dhidi yetu ni ajabu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatumbia walinzi, majeshi makubwa hayana idadi, ya mtu mmoja tu, si watu wote. Hii hewa tu ukivuta kuna jarathim, kama hakuna ulinzi basi pale pale kila aina maradhi weye itaingia, inaweza kasambaza wakaingia ndani ya sharaini, ndani ya moyo, ndani ya mapafu, kila mahala, na ndiyo chakula wanaipenda.
Hapa inaweza kuzalishwa maradhi aina nyingi, ikiwa ni kensa na mengineyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuhifadhi, katuwekea jeshi. Kuna mambo mengine wallahi watu wanafanya na lakini hujui. Mfano wewe utakwenda kuchukua waya zile za kugulia vyombo, unajua ile waya steel wire ile yako kila mahala, mahotelini, majumbani na nini, na halafu wepesi maanake wa kupata nini, kuondoa waya moja tukikatika, ikibaki pale ikiingia na chakula, basi wewe umekwisha. Inaweza ikasambaza kensa katika mwili, balaa. Na ndio matupu. Ukienda mahotelini, ukienda kwa mama ntilie, ukienda wapi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala katulinda. Lakini na wewe vile vile ukiona jambo hili kama ya hatari kama hii, usinunue nyumbani kwako vitu kama hivi ya hatari, kwa sababu yule unayempelekea nyumbani maskini ya Mungu, siku nyingine hajui, yeye anakusudia kufanya usafi. Chukua ile nyingine ya nylon na kitu chochote cha hatari
Kuja mnafsi. Lakini siku hizi hawataki wanawake
hataki.
au mkondo.
Kuna vitu chungu mzima ya kuoshea inasafisha na nini. Allah subhanahu wa ta'ala akakuwekea ulinzi, na wewe vile vile ile peke yako, ile akili aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala na kujikinga na mambo haya ni ulinzi ambayo una uwezo pale, lakini ulinzi mwingine kaitawala Allah subhanahu wa ta'ala. Yale aliyotawala Allah subhanahu wa ta'ala mwachie mwenyewe muombe, lakini kuna mambo mengine kakupa ujilinde. Kwa unajua yaqini kama sigara inaleta madhara, ujionee huruma nafsi yako. Kitu gani unachopata ndani ya sigara mpaka unakwenda kuvuta sigara, matokeo yake ni hatari. Wakati wa Sheikh Salmi mbali hivi sasa, bila shaka sasa hivi ugonjwa imezidi zaidi. Asema Sheikh Salmi, wa mi'atun min ba'daha 20 fi ilal min dhaka yadhkuruna. Hii sigara hii kuna maradhi 120. Wakati wa Sheikh Salmi waligundua, wala hawana wakati ule haya ma university makubwa na vyombo ya kugundua ya kufanya bahthi namna hivi, la yote ya maatiba walikuwepo, lakini ilikuwa hakuna. Lakini umegundua kuna maradhi ndani ya sigara 120, kataja baadhi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akakuwekea ulinzi, kakupenda Allah subhanahu, katupenda Allah subhanahu wa ta'ala kutuwekea ulinzi na halafu vile vile hii ni moja katika jamii ya ulinzi, tujilinde sisi wenyewe. Katupa uwezo huu wa kujilinda. Kwa nini usijilinde? Kuna mambo mengi sana mengi sana ambayo yana hatari, kaya mambo ya masoda soda haya na Pepsi haya, mapanta haya nini, unakwenda wakati mazali si haramu, isije kuwa tena chakula cha kila wakati unakwenda itukuletea madhara mara moja moja, inakuletea madhara hatari. Basi fanahnu qaimuna ma damat as-samawati wal ard, Kama ilivyodumu mbingu na ardhi, na sisi vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katuhifadhi na mambo mengi sana, na laiti kama akatuachia Allah subhanahu wa ta'ala, basi atuende hapo na hapo. Hadha huwa alqiyam wa yabdu annahu qad dhahara ma'nah. Hii ndiyo maana ya qiyam. Wa min ayatihi an taquma, an taquma qiyam, maana ya qiyam ni hii. Kuna suala? Maana an taquma as-samawati wal ardh, maana qiyam ya mbingu na ardhi. Tulisema jana kama mnakumbuka, khalaq ni kitu kingine na qiyam ni kitu kingine. Baada ya kuyumba Allah subhanahu wa ta'ala, halafu kasimamisha qiyam kuilinda. Kwa hivyo al-khalq, kuyumba ni kitu kingine na qiyam kwa kuhifadhi ni kitu kingine. Naam. Wa alaykum salam.
Swali langu ni kuhusiana na hizi maneno mawili, kuumba na kusimamisha.
Naam. Naam.
Kuna maelezo yoyote yanayozungumzia kwamba wakati wa kuumba ni muda kiasi gani uliotumika na kusimamisha ni kiasi gani kwa tarehe za
Muda hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ikiwa wana science watakupa muda, na yote ile ni dhania tu, ni dhana. Watapima jiwe ya mawe haya watapima, au watapima mifupa, au watapima kitu hivi kutokana na vyombo walionayo, watapima, watakwambia mamilioni mangapi, na lakini yote ni dhania. Kwa ukweli hasa hakuna anajua hakika. Wama utitu min alilmi illa qalila. Naam.
Hapo hapo Sheikh, swali lako. Labda anaweza akawa ana ikampitia fikra au akaona kwamba sema ipo aya inasema khalaqa samawati wal ard fi sittati ayyam. Akaona kwa Sheikh anambia hakuna muda, hakusema muda. Sijui Sheikh hapo mfahamu wake tufahamu
Ndiyo swala yako.
Hapana, sikutaka huko, lakini kwa ufafanuzi tuko inshallah.
Sasa hizi hisabu shekhi, hizi hisabu kuna hisabu namna mbili. Kuna hisabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingine, na kuna hisabu yetu sisi ni nyingine. Sisi mahesabu yetu haya kutokana na mzunguko wa jua na mwezi na mzunguko wa dunia, inapatikana usiku na mchana, inapatikana siku, masaa, siku, wiki, hii yote hapa ni hapa hapa duniani. Lakini ukitoka katika dunia ni mahesabu nyingine. Inna yawman
inda rabbik
inda rabbika miqdaruhu alf sana, alf sana. Halafu inakuja nyingine, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatujulisha sisi kwamba kulinganisha mahesabu yake na mahesabu ya yetu sisi ni hivyo. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba yawma takunu as-sama'u kalmuhl Watakunu
Aljibalu.
Kal'ihn wala yasalu hamimun hamima yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmaidhin bibanihi wa sahibatihi. Yawaddu almujrimu yawmaidhin yaftadi
Min adab
min adhabi yawmaidhin bibanihi khalafu wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi.
bibani wa sahibatihi wa akhihi,
Yuko baba na mama hapa katika aya hii, Sheikh Rashid? Tazama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotukuza wazee wawili. Sheikh Abdullah, yuko baba na mama wanaweza kujigomboa. Mtu anaweza kujigomboa kwa nani na nani? Ha? Anaweza kujigomboa kwa mtoto wake, anaweza kujigomboa kwa mkewe. Mkewe leo mtu akimtazama tu, lakini huko tayari kujigomboa na adhabu hiyo. Wa akhihi, halafu wa fasilatihi allati tuwihi, familia yake yote yuko tayari maana yake kuwatoa. Wa man fil ardi jami'an, na katika ardhi yote yuko tayari kuwatoa ajiokoe yeye, maanake atoe maanake fidia mao, chukueni wote hao. Lakini shekhe hapa hakuna baba na mama.
Baba nao anaingia hapo
Allah subhanahu wa ta'ala hashindwi kutaja baba na mama. Hashindwi kutaja. Mbona mke, mpaka mke kamtaja, mbona mtoto kamtaja, mbona ndugu kamtaja, mbona fasila kamtaja, atashindwa kuilani? Sasa ukitaka kuwatumbukiza pale kwenye ni kosa lako sasa wewe.
Balagha si ذكر العام بعد الخاص.
La la la, hai
kwa sababu kuachwa kwao kwa hawakutaja ime itakuwa basi ni wamepungua.
tartib. Halafu tazama basi, yauma yafuru almar'u
Min akhihi
min akhihi, halafu
wa sahibatihi
wa ummihi wa abihi. Mbona hapa katajwa yauma yafuru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi?
wa abihi,
Hapa katajwa hapa kwa sababu ile infirar na fidia ni kitu kingine,
Naam
kitu tofauti. Fidia kujigomboa, unafahamu, kumchukua babako na mamako ukajigomboa, hakutaja Allah subhanahu wa ta'ala, ni tadhlil. Lakini kuwakimbia siku hiyo ni kitu kingine.
naam naam, chepesi chepesi kidogo.
Naam.
Kuna swali moja nilikuwa nahitaji nipate ufahamu na kidogo na ufahamu.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema ayo aliyosema sasa hivi, anasema walam yatafakkaruna fi anfusihim ma khalaqa Allahu samawati wal ardh wama bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma wa ajalin musamma. Sasa lakini kule Mwenyezi Mungu anatuambia vitu vyote vitaondoka, lakini sisi ametuambia tutakuwa wakudumu maisha. Tutakaa wapi siku hiyo na vitu vyote vishaondoka?
Allah subhanahu wa ta'ala sema yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardh, hii ardhi itabadilisha itakuwa vingine, si kwamba hakuna kitu kinachoondoka Sheikh, kuna mbadiliko. Ushafahamu? Na inshallah
Naam, asante.
kuna mbadiliko tu.
Na sasa mahisabu yote unafahamu yatafanyika hapa hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, idha ash-shamsu kuwirat, khalafu,
وإذا النجوم
wa idha an-nujumu inkadarat, khalafu,
إذا الجبال
wa idha al-jibalu suyirat, wa idha al-wuhushu hushirat.
سيرت
La, idha ash-shamsu kuwirat wa idha an-nujumu inkadarat wa idha al-jibalu suyirat wa idha al-isharu uttilat wa idha al-wuhushu hushirat wa idha al-biharu fujirat, au sio?
سيرت إذا سجرت
Sujirat. Wa idha al-biharu sujirat wa idha an-nufusu zuwijat wa idha al-ma'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat, halafu
زوجت وإذا الصحف
wa idha as-suhufu nushirat wa idha as-sama'u kushitat wa idha al-jahimu su'irat, halafu wa idha al-jannatu uzlifat.
جنة.
Inakuja nini? Alimat nafsun ma ahdarat. Yote mabadiliko katika aya hii, sura hii ni mambo adhimu. Kwa hivyo patakuwa mabadiliko vingine kabisa wakati huo. Mambo ya jua tabadilika, mwezi tabadilika, dunia itabadilika, mahisabu haya tulikuwa nayo yatabadilika, na watasimamishwa watu fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Wewe utakaa kwenye mahesabu tu hapa, lakini usiwe na hofu. Inshallah tufanye amal, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tusifikiwe na hisabu hiyo. Kuna watu wengine watakuwa hawana mahesabu peponi moja kwa moja. Kuna wengine unafahamu ni watu wa peponi, lakini watachelewa kuhesabiwa kwa sababu kuna mambo yamefanyika makubwa. Ushafahamu hii mahesabu itachelewa sana, na siku hiyo hakuna wakili. Kama utakwenda kumkodi wakili akutetee, hakuna. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kamera kama vile simu, yote utaviona mambo uliyoifanya na yote utajibu. Unaona hii katika maisha yako yote pale utayaona hii. Unakwenda pahali fulani, unakwenda kuziba, kuiba, unakwenda au unafanya muamala iliyokuwa ya uharamu au khadaa au nini, hata utaona wewe na fulani una chuki naye, lakini unamwamkia kwa yote yote utayaona na utajibu mpaka ukasema famali hadha alkitab, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha. Kina nini kitabu hiki? Hakiachi kidogo wala illa ahsaha, ile imezingatia imedhibiti kila kitu. Wewe mwenyewe utastaajabu. Wawajadu ma amilu, wataikuta walichokifanya hapa duniani hadhira, hivi hadhir hadhir hivi hadhir, namna gani? Mpaka wakati wa nyuma walikuwa wanashangaa maulama, kitabu hichi ni aina gani? Lakini kila ikija wakati ina Inafahamika. Sasa hivi inakuja kamera hii, kamera inaweza kubadili vitendo ulivyofanya, kamera ika rekodi, unaweza ukabadili, huwezi kubadili. Kitabu hichi Sheikh hakibadili kitu, hata ikiwa utakafananisha na kamera ya simu. Simu ni utaalamu ya binadamu, lakini kitabu hiki ilmu Allah subhanahu wa ta'ala,
Kama
hahitaji mnara wala hahitaji kitu.
kuna vitu vingine shekhe, kama pengine nilikutania pia nitakikuta kule kwenye kitabu.
Hakuna la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ikiwa umefanya utani, ikiwa unafanya nini, yote kila kitu, kila kitu. Ndiyo inabidi jamaa tujionee huruma sana. Naam.
Swali langu ni kuhusiana na hiyo habari kwamba kitabu hakiachi kubwa na kidogo, yote ni mhudhara. Sasa vipi kwa mtu ambaye amekosea and then
Atasamehewa.
akarudi kwenye kitabu inafuta?
Ikiwa utakikuta kila kitu, lakini mna alamati kule kama hii umetubu lakini haiachi kitu. Umefanya dhambi makosa halafu ukatubu, utaiona pale kama hii hapa umetubu, umesamehewa. Lakini hapa umetubu, lakini toba ya uongo hujasamehewa, bado inaendelea. Inafahamika? Hiyo adhabu yake katika msimamo huo ni kubwa sana, mpaka itafikia watu ile walio, maana ile msimamo anaweza akasema mtu bora nitoke hapa nihukumiwe nende huku, kumbe huku moto ni ashad, waliyadhi billah. Kwa hivyo tuwe makini sana sana sana, tuchukua hadhar kubwa, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusallim na huku twendako. Lakini sasa hivi mazali huko duniani hapa funzi inatoka vizuri na nini, uko tayari kudhulumu, uko tayari kumsengenya mtu, uko tayari hujali hujali hubali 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 kabisa. Lakini idha mata almar qamat qiyamatu, akifa tu roho ikitoka, basi qiyama yake tayari. Ile qiyama inaitwa ya binafsi, na utakwenda katika hayatul barzakh. Hayatul barzakh ni maisha ikiwa umeitengeneza duniani maisha mazuri, ikiwa umeichafua duniani maisha mabaya. Hayatul barzakh hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na hawa waliofika. Ni siri kubwa, ni siri kubwa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama.
Na swali la mwisho.
Naam.
La mwisho.
Nini?
Sote tunalala katika ardhi.
Naam.
Sote tunalala katika ardhi. Sina shaka mimi nayo. Lakini napenda kufahamu kwa hili nitakaloliuliza. Baada ya kulala sote katika ardhi, tutakuja ufufuko. Tutafufuliwa sote. Kama tunavyoelezwa, Mwenyezi Mungu atabadilisha ardhi hii, utakuja na ardhi nyingine. Sasa huu mbadiliko utakuja baada sisi tushakutolewa katika tumbo la ardhi au utakuja vipi?
Kwani wewe shekhe ukimwita leo mgeni akifika kwako utamwandalia baada ya kuja au kabla ya kuja? Nakuuliza tu hivi.
Kabla.
Ha? Basi na hali kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ni qadir, hashindi na kitu chochote. Kama tutakavyosoma hapa, Thumma idha da'akum da'watan min al-ardi idha antum takhrujun. Usifanye haraka, utaona hapa. Wa min ayatihi
An taquma as-samaa
an taquma as-sama'u
biamrihi.
wal ardu bi amrihi. Thumma, au sio? Idha da'akum da'watan min al-ardi idha antum takhrujun. Hapa uwe makini, hudhuria darsa inshallah, utajua hii ardhi namna gani na mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa aina gani. Qurani haiko
Labda uwe kwa Kigamboni. Hata nikiwa Kigamboni pia utayapata.
lakini Allah Mwenyezi Mungu awaweke vijana hawa wanajitahidi kuisambaza hii darsa. Wewe fungua internet yako inshallah utaiona. Na sisi tutajitahidi kufupisha ili tupate faida mbele zaidi, kwa sababu tukisimama kwenye aya moja itachukua muda mrefu sana, lakini tutajitahidi kuifupisha ili tupate faida ya aya nyingine. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridhak wa la tawallana waliyan siwak ya rabbal alamin. Allahumma qawwi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana warzuqna min haythu nahtasib min haythu la nahtasib waj'al 'aqibatana khayran mimma nahnu fihi. Allahumma 'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin, alhamdulillah rabbil alamin.